Habari gani Mwanakeo TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa Keo TV. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche ameonyeshwa kusikitishwa na mwongezeko wa kodi katika ununuzi wa magari, ambapo ametolea mfano gari aina ya Crown. Anasema kwamba Crown unaweza ukanunua kwa USD 6,000 zenye usawa na shilingi milioni 14, lakini pia na wewe pia ukaja ukatozwa kodi ya shilingi milioni 14. Na nukuu chapisho la John Heche katika mtandao wa Twitter, na nukuu, hizi ni kodi za ushuru wa serikali kwa gari dogo tu Crown. Fikiria kijana ambaye ameanza maisha hapa Dar es Salaam kutokana na adha ya usafiri, anajibana ananunua gari kagari ka shilingi USD kagari ka USD 6,000 na sawa na shilingi shilingi milioni 14. Hiyo gari ikifika hapa bandarini inatozwa ushuru mwingine wa shilingi milioni 14. Yaani fikiria ushuru unalingana na ununuzi wa gari. Yaani gari machuma yote engineering iliyopo pale kwenye gari unanunua bei sawa na ushuru wa mtu ambaye amekaa ofisini tu na anachukua hela yote hiyo. Lakini wakati mwingine kodi zinakuwa bei kuliko manunuzi. Huyu kijana awe mkulima au mfanyakazi anafanya kazi ngumu sana kupata hiyo fedha, then inachukuliwa hivi. Alafu baada ya muda CAG anasoma ripoti kwamba uwanja ulitakiwa kujengwa kwa shilingi bilioni 187, baadaye ukajengwa kwa shilingi bilioni 337. Mara umekaa unaambiwa kuna eti waziri anatumia gari binafsi ya bilioni 2. Unajiuliza mtumishi wa umma ametoa wapi pesa shilingi bilioni 2 kununua gari yake binafsi na mshahara wake unafahamika, au anamiliki nyumba tano za thamani ya bilioni 3 nje au tano anamiliki mashamba mabilioni, amempa mama mkwe wake nyumba ya bilioni 5 na gari lake la kutembelea la milioni 500. Pesa zote hizo za mlipa kodi anayeumizwa kiasi hiki na mzigo wa kodi. Hapa nimesema magari tu. Ukienda kwenye kila kitu kinachoingizwa na kutoka kuingiza na kutoka nchini ni mzigo wa kodi na maumivu kwa mwananchi. Na mwisho wa siku, badala ya hizo fedha zitumike kwa ajili ya maendeleo yote, zote zinaishia kwenye mifuko yenu. Hakuna barabara, hakuna maji, hakuna umeme, maisha magumu, mishahara duni, hasa kwa walimu na manesi. Hatuwezi kukubali kuwa watumishi na vibaka. Hatuwezi kuwa watumishi wa vibaka wanaopola mali za umma. Mwisho kunukuu maneno ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche. Lakini maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli katika chapisho la John Heche katika sehemu ya comment section. Wa kwanza anaitwa Chris Funda anasema tuamke sasa. Lakini ELR anasema wakiambiwa wapunguze tozo na kodi wanakuja na hoja za kipumbavu kabisa. Hii nchi wananchi wananyongwa sana, huku wananyonyaji wakijificha kwenye skafu za uzalendo. Lakini Joseph Chacha anasema TRA hakuleta ni ufisadi wa rushwa kubwa sana. Lakini Mnyama anasema yaani wao wanamzidi Mjapani kuingiza hela, ilhali hawana hata sehemu ya kutengeneza injini ya Crown, wamepoa zao ofisini kwenye AC2. Lakini Daniel Mwandala anasema yani ukisoma tu hizo kodi unaanza kuumwa na kichwa kinageuka, unageuka kichaa kwa muda kwa kujisonya wewe mwenyewe. Lakini George anasema serikali hii Haitozi kodi ila inafanya biashara kuhusu magari kwa faida kubwa. Iweje unanunua gari shilingi milioni 14 na ushuru unazidi pesa ulionunua gari? Ni wizi mtupu. Lakini Faraja anasema Tanzania haiwezi kusema tena serikali sikivu wala ambayo ina sifa za kuongoza nchi. Lakini Shadrack A1 anasema suala la kupata viwanda tusahau, ifu mtu anapata faida nyingi hivi bila capital yote, why isumbue ya kujenga maviwanda wakati faida unapata? Lakini Mbururu anasema sina hakika sana, lakini nafikiri kwa uelewa wangu mdogo, gari ya miaka ya zaidi ya 20 kwa nchi yote ushuru wake ni mkubwa kufananisha na nchi ya na chini ya miaka 10. Nchi yote zina disturb magari ya aina hiyo kulinda mazingira, maana zina produce air pollution kubwa. Lakini Agri Citizen anasema hii nchi tunafanywa maskini kwa makusudi kabisa ili tuwe na njaa na tuendelee kutawaliwa. Lakini Msamaria anasema kodi imechangia zaidi ya asilimia 13 ya mapato ya taifa. Kwa nini kodi kubwa? Sisi hatuna viwanda, why tunategemea kodi ya bidhaa kama vile import tax, ex tax, VAT na kadhalika. Lakini Paulo anasema kodi zetu zinatumika na tumika kufund luxury life ya viongozi wa CCM. Lakini Dad Joseph anasema kuna raia wa shamba na wapumbavu wanasifu Gavo kwa madogo waliofanya, yaani kwao kama ni ndoto vile. Lakini Njua anasema kwa hivyo Chadema inge kuwa madarakani ushuru umekuwa sawa na bule tu, sio? Ungekuwa sawa na bule, sio? Lakini Amatic anasema kaka Heche, ulikuwa bungeni miaka mingi, hili halikuwa changamoto, why today? Lakini mtu na nusu anasema kumbe tuna maskini, umaskini wa kutegemea au kutengenezwa, sio wa mapenzi ya Mungu. Lakini Mtanzania halisi anasema alafu tukiwaambia wanatuteka, wanatuua, tukitaka tuondoe kwa boksi la kula wanaleta watu wa mitutu ya bunduki. Lakini Dad pia anasema jana nimesikiliza interview ya Msigwa pale Wasafi, aliulizwa kuhusu milioni 60 kuwa haiendani na magoli wanayopata. Nilishangaa kwa jibu lake hilo. Lakini Abdul anasema hii ndiyo at least kodi zinapatikana kirahisi. Lakini George Godfrey anasema leo mkuu umeongea maana da, nilikuwa najua niko mwenyewe kwenye hiyo kodi ya kuimport vitu kwa gharama kubwa sana. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Jina langu Dio TV, tukutana wakati ujao katika masuala ya kisiasa.